Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amesema tofauti na vyama vingine vya siasa, CCM ndio chama pekee chenye rekodi ya kutekeleza ahadi zake na kueleza wazi namna ya utekelezaji wake. Akihutubia maelfu ya wananchi mjini Songea leo Jumatatu Septemba 22 katika mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya VETA, Daktari Samia amesema vyama vingi vimekuwa vikiahidi mambo yaliyoandikwa tayari kwenye ilani ya CCM, lakini tofauti kubwa ipo kwenye namna ya utekelezaji. Na mnukuu akisema, nimekuwa nikiwasikiliza ndugu zangu wanaozunguka kama mimi na yale wanayoyasema kwenye sera zao, kila siku nikisikiliza ni yale yale yaliyomo kwenye ilani ya CCM. Lakini sisi tukiandika tunajua tunatekeleza kwa njia gani, fedha zinatoka wapi na namna ya kukamilisha tunayoyasema. Swala sio tu kusema, swala kubwa ni namna ya kufanya. CCM tunasimama kwa ujasiri kuomba kura kwa sababu tumefanya, mmeona na tunaamini tutafanya na mtaona. Katika hotuba hiyo ameeleza pia mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta za afya, maji, elimu na umeme, huku akisema serikali ya awamu ya sita imevuka malengo ya ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 huku miradi mingine mingi ikiendelea kutekelezwa nchi nzima. Aidha, Daktari Samia ametumia nafasi hiyo kuwaombea marehemu watatu na mjeruhi mmoja waliopata ajali wakati wa shughuli za uchimbaji madini mkoani Ruvuma, akiwafariji familia zao na jamii kwa ujumla. Maoni ya kwako ni yapi? Tuachie chini kwenye comment. Mimi naitwa Zainab Isa na hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe.